Ulinitesa sana bana, uliniumiza sana bana. Nyumba huwezi jenga bila msingi, gari bovu haliwezi kwenda bila kigingi.
Yaani hasa kama ninavyokuona vile. Mimi nakuona wewe tu hapo.
Kama anajikuna.
Yaani kwa hiyo kama imesimama hivyo hivyo yani.
Ujue ukimwona mwanaume ana furaha, yani mwanaume kama mimi umri huu ana furaha, basi ujue kila kitu kiko sawa, mamilo yuko sawa, mtoto yuko sawa.
Bwana,
Yani kila kitu kiko sawa, ndio maana unatabasamu lipo usoni.
kwa nini umekuwa mzito kuexpose mahusiano yako?
Ah, sio kazi yangu.
Sio shughuli yako yani.
Sio shughuli yangu. Mimi shughuli yangu ni kuwaimbia na kuelimisha jamii yangu nayoishi nayo basi.
Na wala sio kitu ambacho hutaki watu wakijue, sio?
Mahusiano kila mtu ana, mbona wao mashabiki zangu hawanionyeshi mademu zao?
Inawezekana kwa sababu hujafollow, kama follow.
Ah, niliwafollow na waposti.
Bwana basi sawa. Yaani hiyo translation umekubaliana nayo?
Vizuri ila kwenye Kichina. Ah, hapo kwani ndio translation?
Eh.
Ah, hii hamna hichi kibao kingine.
Hii ni nyimbo nyingine.
Ah, okay.
Hichi kibao kingine. Kwani unataka uniambie hii shuna kule kwenye Kichina mbona hatujaisikia?
Ah.
Yaani hata kufananisha huwezi.
Bana, mimi kuna maneno nikasema, kweli Kichina kweli kuna maneno kama haya. Nikaona basi lakini sio kesi. Time fulani hivi.
'Cause I can't take it.
Yeah. Nikikosa uwepo wako kwangu kosa la jinai, ni msosa ambao nakula daily tena bado nikinai, nikikuona tu na appetite ulivyo mtamu, nikikukosa mchana nina wish nikupate night.
Yeah.
Nakula taratibu bila pupa, jinsi ulivyokuwa mtamu natafuna hadi mifupa, sitojali ni price gani tagalamia, na kuchungu sijeliwa na mahalamia
Yeah.
Mia.
Yo.
mwenyewe tu staki wa kushare naye, nkiwa kwenye meza njinafaa sijashiwe naye, kama sitokula tena, so kwa watu mpaka falaga ndo nakula vyema.
Hey!
Of course kwako sina shida, ladha yako ilivyo adimu kuikosa, labda mdomo wanizibe.
Give me your attention. 'Cause you got my affection.
Okay.
Baby, baby, good temptation. Tujana step by step on the beat. Tujana on the street. Tujimba.
Ah.
Yeah, it's me and you, girl, for real. Sahau iliyopita so that we can stay together wherever. Tutakwenda wote, you my fave. Jinsi navyokupenda kukuacha mimi never or either. Kwa mizinguo utayoleta ila taniuma sana kama siku kikumwaga mafine chioma. Fine, fine, fine chioma. Oh, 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 fine chioma. Fine, fine, fine chioma. Oh, fine chioma.
Hey!
Fine, fine, fine chioma. Number 9K oh, na, yeah.
Hey!
Oh, yeah. Dollar, dollar bill.
Bang!
Oh, yeah. Nikiwa nawe kila siku ni happy day, sisubiri mpaka ifike ile holiday. Mapenzi yetu yanakuwa yani everyday, kila siku mi yeah. Mi nahisi siku ya kufa ni ukiniacha bei.
Hey!
Wambea wakipanga na pangua, wachawi wakianika na kila siku penzi linachanua, yani hata wakibana
Anua.
Na panua.
na banua.
Pa, pa, pa.
Eh, bwana, hizi ni vibe tu za kwenye Dollar Dollar Beats kama kawas kama dawas kuona.
Yes, sir.
Kimamba on the beats.
Ninapopata kamshiko namwita mama watoto, twende kule atakapo, taratibu tuchafue meza. Hey mamito, awe unasemaje? Hakuna atakayetuzidi, leo imejaa pochi imenona ni nenge nenge, asema sasa weta hapa leta mingi mingi mimonde mix na mashoti shoti tulewe leo imefika, acha nisumbue kama vipi pale peleka mbili.
Kule pia wape mbili mbili za kwangu mimi. Nina mengi midolari mido miketo mido kibunda kibunda kimejaa kibunda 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 kimejaa kibunda.
A17.
A17 tarehe 17, namba 17 ndo namba yangu mimi waga nagongana na matukio ya upendo yote unajua wewe.
Yeah. Ah.
Tarehe 17, 14 mimi kwangu ipo, lakini 17 ndo siku ambayo waga matukio yote unajua wewe ya upendo kwangu
14 achia wewe.
Okay.
ndo yanatokea. Kwa mfano mchumba wangu yani ambaye amenizalia mtoto nilikutana naye tarehe 17.
Yeah. Okay.
Wacha we.
Alafu first date yake ilikuwa ni tarehe 17.
Mm. Okay.
Alafu tarehe 17 hiyo ndo tarehe ambayo amezaliwa mtoto wangu.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Alafu tarehe 17 hiyo hiyo ndo tarehe ambayo nimeachia mimi EP yangu, na ndo jina la EP.
Ah.
A inamaanisha Ariana, 17 ndo hiyo tarehe ya upendo, na ni EP ya nyimbo za mapenzi tu. Yaani hamna life, hamna kuhaswa wala nini. So EP yangu imetoka sasa hivi. Ina ngoma ya kwanza kapiga XQ inaitwa X, ngoma ya pili kapiga XQ inaitwa Kama Unajikuna, zote ziko YouTube zina video.
Yeah.
Ngoma ya tatu ndo hii hapa nimemshirikisha Abi, inaitwa Baby.
It's your baby.
Ngoma ya nne inaitwa Okwa, nimefanya na Nigeria, nimemshirikisha Nigeria to Prophetic Poet, msanii wa Faz.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Ngoma ya mwisho inaitwa Funguo, ndo inabeba EP nzima.
Funguo.
Okay.
Yeah, inabeba EP, yani ndo ngoma yangu ambayo inabeba EP,
Ah, Funguo.
Ya mshindi yani.
Diendi.
na ndo kwenye EP ngoma ambayo
Funguo, nyimbo ya mwisho Funguo.
Ah.
inasumbua sana mtaani sasa hivi. Ni ngoma ya mapenzi, ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi kwenye EP, ndio imebeba EP inaitwa Funguo. So mtu kuipata EP yangu anaweza kaingia Instagram sasa hivi
Eh.
Yeah.
Ice Boy Africa, unganisha Ice Boy Africa, link iko kwenye bio, au kama una application yoyote ya kununua muziki duniani kwenye simu yako, ukisearch hapo Ice Boy A17 inakuja EP yangu, unasikiza mawe matano, unajipakulia lako moja, unamalizana nalo siku ya leo hii.
Yeah. Bwana, fanya hivyo ili uweze kusupport muziki mzuri kutoka kwake Ice Boy. Ngoma hii hapa ni ngoma ambayo tutafunga nayo show, lakini
Yep.
Nisisahau kumpa mashavu producer wangu, amenitengenezea nyimbo tatu kwenye EP, anaitwa Genius Genie
okay.
Yeah, Jini.
Yeah.
Sapi kutoka Nairobi, najua anasikiliza, naye nampa mashavu yake, na Ben Banks producer naye kahusika kwenye EP.
Mm.
Pia mwanangu, mtoto wangu, yani ndo alosababisha mpaka nimepata idea ya nyimbo nyingi kwenye hii EP, anaitwa Ariana na mama yake Jackie. Hiyo msikaribia, acheni mambo hayo.
Eh bwana! Eh bwana!
Anampenda utamtaja.
Eh bwana!
Ah, tulia.
Happy Valentine's kwa Jackie bwana.
Ice Boy kamtaja wa kwake.
Though hayupo, yuko Nairobi kwa hajasikia hivi.
Yeah.
Ngoja kwanza. What?
Sio mbongo.
Atapewa taarifa. Ngoja, sina social.
Kwa hiyo unataka nini? Unataka mimi nitaje bia kwangu au?
Ah, bro, tulia.